Sasa niambie. Eish.
Mamboni?
Poa.
Uko fiti? So acha niongee na best yako kiasi.
Eh.
Mambo?
Poa.
Uko fiti?
Niko poa.
Kuna venye unakonga umenibamba.
Aha.
Na unakonga na tenje?
Niko nayo eh.
Unaweza nipatia namba zako?
Ndakupatia.
Niko nadai venye unaweza kuja hivyo makejani tupangane.
Kwa nyumba.
Eh.
Alafu
Si wewe unaelewa tu mambo. Kweli wewe, si wewe ni mtu mkubwa.
si uniambie ni nini inaendelea basi.
Utajua huko kuna mazuri, kuwezi kosa mazuri, si ndio?
Kwa nyumba.
Eh.
Mimi naona italeta shida.
Hapana, chini ya maji kwangu hakunanga urazi.
We, unaambia nini msichana mdogo?
Anamwambia kuna shughuli ingine tunapanga na yeye hapo kidogo.
Kwa keja yako?
Kuna vitabu zingine anadai akujie huko za revision nilikuwa natumia.
Kwani ni babake?
Uni, siwaambie wewe aende shughuli yake.
Anakuambia juu umeenda kufanya nini kwa keja? Hii ni shughuli yangu pia. Unamwambia nini mwende kwa keja, mnaenda kufanya nini kwa keja?
Ah, nachanga urazi ubako nyinyi pia mnapenda kushughulika na shughuli za watu.
Unaongelesha nani wewe kijana mdogo mwenye ako na ndevu mbili juzi juzi niko nakuona hapo kijipanguza makamasi.
Ah.
Unaenda kwake kwenda kufanya nini?
Hiyo sasa ni mambo yangu na yeye, sasa wewe unadai kujua ya nini?
Huyu ni kama dadangu mdogo.
Ah, usiwachanga urazi.
Hebu kanyaga kubwa kubwa na hii nduthi ya nini ya loan.
Wewe unakonga mrazi wewe.
Kwenda huko tutapata na chuo moja unienda hapa.
Wewe ni mtiaji.
Huyo kijana alikuwa anawadanganya nini?
Hadi niko na advice huna sikii.
Si wewe ndio ulikuwa unaangalia kidhugu?
Zii, ameniambia nitakuongea naye, mimi nikawachia space.
Hapana, wewe ndio ulikuwa unaangalia kidhugu, ni kumaanisha wewe ndio hata mtu, wewe ndio mkora hata kumliko. Yeye alikuwa anakudanganyia nini?
Mimi amenipata hapa tukaongeaongea, then akaniambia tuende kwa nyumba. Nikamwambia hiyo pia ni shida.
Hapana. Ni mara ngapi mmekuwa mkiongea na huo mjamaa? Ama umemjua leo? Na wewe? Na wewe ushaenda kwa keja ya boy?
Sijaienda, leo ndo nilikuwa tena.
Hata sijaimuona.
Lakini acha nini niwaambie. Kwanza si mimi ni jirani yenu.
Mm.
Mbona mje kuja kuniitisha vitu zenye mnadai kama mademu? Vitu kama pads ni kitu inatakikana basic ya mademu yenye mwezi mwambia mkoro. Mnakaa mnaniitisha. Najua mwezi ambia mzae, si ndio? Alafu si unaona venye mzae ana struggle na mother.
Mm. Yeah.
Anawasomesha. Mnataka ku drop out kwa shule?
Hapana.
Mnataka kukuwa na NDWENG? Hii mtaa si tunaishi.
Hapana.
Si unaona venye mademu wanahangaika?
Eh.
Mnataka kukua kama hawa mademu wengine?
Hapana.
Sisemi wako vibaya, but walijipata kwa situation yenye nyinyi mko. Mnaweza taka hivyo?
Hapana.
Msikue hivyo. Anything mnataka, mko mnanihitaji, mnaniita, sawa?
Sawa.
Mimi niko hapa kama big sister wenu. Na kama si huko, ambia Mokora nipigie tenje akam. Nitakam nitawasort. Sawa?
Sawa.
Msidanganywe na hao vijana wa kubwa. Kwanza huyu na venye anakaa kijana mdogo, juzi tulikuwa tunampanguza hapa makamasi anawadanganya mtu mzima hata hana adabu. Wacha ndampata hiyo chume bondeni home. Mmetumwa wapi?
Tumeenda hivi juu.
Mmefanya homework?
Mm.
Tuition mnaenda?
Eh.
Make sure mmeenda, sawa?
Sawa.
Na msikize mother na mzae. Bondeni, acha nikakuta huo mjamaa anajifanya sana.
Sawa.
Ati chuma. Yaani